Mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were aliyeuliwa kwa kupigwa risasi wiki iliyopita alifariki kutokana na majeraha mengi ya ndani kwenye sehemu muhimu mwilini na hangenusurika katika shambulizi hilo. Haya ni kwa mujibu wa mpasuaji mkuu wa maiti wa serikali Johansen Oduor, ambaye pia amesema mbunge mwenda zake alipigwa risasi 5 ambazo zilijeruhi moyo, mapafu, ini na mgongo. Polisi tayari wamewakamata watu 4 wanaohusishwa na genge la Mujahideen. Mbunge Were atazikwa tarehe 9 Mei nyumbani kwake kijijini Kachien.
Mheshimiwa Charles was shot a total of 5 times. There were 2 entry gunshot wounds on the left forearm, with one bullet lodged in the same forearm, one exited. There was also 2 entry bullet wounds on the left side of the chest, with an exit on the right side, but one lodged in the spine. Then there was a bullet track on the back with the entry on the left side of the upper back, with the bullet head lodged on the left side of the upper back, which we took the samples for analysis, ballistics. Further to that, we found that there were multiple internal injuries in the vital organs. We saw that the bullet tracked through the heart, the lungs, the liver, and the aorta, meaning that the late Mheshimiwa could not survive the injuries caused by the gunshot.